Kuokoka ni ile siku ya mwisho. Na mimi nimeokoka, nampenda Yesu na naenda mbinguni. Lakini najua siku ya mwisho ndio Mungu atajua kwamba huyu ameokoka au hajaokoka. Yaani ukishajikuta tu uko kuzimu jua hujaokoka. Hata kama ulikuwa unaimba mabiblia. Ukijikuta uko mbinguni hata kama ulikuwa mwovu jua umeokoka. Kwa hiyo kuokoka ni kupambana mpaka finali, dakika za mwisho.
Unapoacha pikipiki chako, ongeza mifuko. Hujui zinatoka wapi hizo baraka, alafu unakomaa nazo ukishamaliza. Story.
Wakristo wachache sana ambao unaweza ukaenda sehemu nyingine, hakuna ile sehemu ambayo ni la kwako, usio kujua kwamba kuna mlango wa CCT kwamba unaweza ukaingia ukashiriki ipasavyo.
EngareNairobi Engare, kijito cha maji ya uzima.
Haleluya. Tutaianza ibada yetu ya siku ya leo tukilitaja jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutatanguliwa na Zaburi mlango wa 27. Zaburi ya 27 mstari wa 5 mpaka mstari wa 10. Zaburi mlango wa 27 mstari wa 5 mpaka mstari wa 10. Tutasoma kwa kupokezana. Ninawatangulia kusoma kwa msaada wa Mungu. Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, nihifadhi unijibu. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, ee Mungu wa wokovu wangu. Amen. Tukae. Vitabu vikubwa ukurasa wa 332, 249 kwa 332, ukurasa wa 249 vitabu vidogo, ukurasa wa 332 vitabu vikubwa. Kila mtu amuombe Mungu, Mungu akatuonekanie katika ibada yetu. Mungu wa neema, umetupa akili ili tuzitumie akili zetu kukujua wewe. Umetupa mioyo ili tukupende wewe kwa mioyo yetu. Umetupa na sauti ili tuzitumie kuimba sifa zako. Tuko mbele zako tunanyenyekea miguuni pako, e Bwana, tukijua si wenye dhambi. Tunaomba ututakase, tunyunyuzie damu yako, tuoshe, tufanye kuwa wapya mbele zako. Sauti zetu, mwonekano wetu, tupate kibali machoni pako. Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu wako katika ibada hii. Isiwe ibada ya mazoea, isiwe ibada ya kupoteza muda, bali ikawe ni ibada ambayo itagusa maisha ya kila mmoja wetu. Iwe ni ibada ambayo itatuhamisha kutoka kwenye utumwa na vifungo na maagano na laana na kila roho zinazotawala juu yetu kihalali, na kutuingiza kwenye lango lako la neema na baraka. Mbingu na ziwe wazi kwa ajili yetu, e Bwana, ardhi na isimame upande wetu. Kila nguvu za giza katikati yetu nazitiisha na kuziseta kuzimu kwa jina la Yesu. Kila mapepo yanayojihudhurisha kwenye ibada hii na yakatilia mbali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na agiza moto wa Roho Mtakatifu wako ukapigane katika ibada hii kinyume cha kila nguvu za giza zijiinuazo kinyume chako. Baba, tunaamini ukituhudumia tutatoka tukiwa na mtazamo mpya mbele ya madhabahu yako, katika jina la Yesu naomba na kushukuru Mungu, tukiamini ya kwamba utaenda kujitukuza kwetu. Amen. Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, Usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Hakuna mtu anaweza kuyafanya haya kwa uaminifu bila msaada wa Mungu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa washarika, tumesikia kama ambavyo Mungu anatukumbusha kwa njia ya Roho Mtakatifu wake. Kila mtu ajitafakari maisha yake, na pale unaposhuhudiwa kwamba kuna jambo la kukutenga wewe na Mungu, basi katika moyo wa unyenyekevu tukiwa tumepiga magoti, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na na kutubu usiku wa wema wako nikuhurumie na kuniokoa. Mimi maskini na dhaifu. Nisamehe dhambi zangu zote. Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, kwa neema alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kufa msalabani. Kwa ajili ya Kristo Yesu, Mungu ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame tumshangilie Mungu kwa antifonari na Zaburi, ukurasa wa 290 vitabu vidogo, 392 vitabu vikubwa, 290 vitabu vidogo, 392 vitabu vikubwa. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ee Mungu wangu Mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulika.
Watoto wazuri, hamjambo? Amen. Habari za weekend? Jumapili iliyopita mlijifunza nini? Mnakumbuka? Wote nyinyi hapo wote?
Kuonyesha watoto jinsi maombi yalivyo silaha kubwa kwa wale wote waliomwamini Mungu.
Leo mmejibu vizuri. Kwanza kuna kichwa cha somo, alafu kusudi la somo, alafu haya, kichwa cha somo. Semeni wote basi. Kichwa cha somo, kusudi la somo,
Kuonyesha watoto jinsi maombi yalivyo silaha kubwa kwa wale wote waaminifu mbele za Mungu.
Okay, vizuri sana. Tujipashie, jipashie, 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 jipashie. Choma. Unaweza tu vyo. Kwa hiyo kusudi ni kuwaonyesha watoto jinsi maombi yalivyo silaha kubwa kwa wale wote wanaomwamini Mungu. Sasa wale wanasema, lakini wengine mko tu kama vile msubiri saa ya mkate na chai, na nyinyi wengine mjifunze vizuri, sawa? Jumapili ukija hapa wote mseme vizuri bila kumung'unya Mungu. Umesikia? Kama mnaelewa mpigie mkono. Basi wazazi tusimame tuwaombee tena watoto wetu. Walimu, Mungu awabariki sana. Leo watoto wamesema kitu kizuri, wamesema kichwa cha somo na kusudi au shabaha. Na nafikiri Mungu anaendelea kuwasaidia. Kila mtu aombe kwa ajili ya watoto wao na watoto wetu wengine walioko shuleni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu na uweza, kama ambavyo wamesema na watoto wetu kwa habari ya Daniel Jumapili iliyopita, na wakawafundisha watoto wajue nguvu ya maombi katika kufikia makusudi yao. Ninakusihi Mungu, na leo tena ukawakumbushe, ukawafunulie yale ambayo yanawapasa wao kuyafanya na kuyaishi. Na neema yako Mungu iende na watoto wetu hawa pia, na wale walioko mashuleni, walioko boarding, walioko vyuo, kila mahali watoto wetu wakafikiwe na nguvu yako na msaada wako, na maisha yao yakawa mfano, maisha yao yakawa Mungu wa mbinguni tumaini na faraja kwetu. Baadaye wakawa msaada kwetu na sio sababu ya kuwaletea wazazi magonjwa na changamoto. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuweka mikononi mwako. Amen. Umesababisha mimi naomba mpaka nikashindwa kuomba vizuri.
Hamna kusumbua kanisani. Sema sawa baba mchungaji. Siku nyingine nitakuchapa. Basi nawatakia baraka za Mungu. Mungu akubariki na kukulinda. Mungu akuangazie uso wake kufadhili. Na Mungu akuguse na kukupa amani yake. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msiende kusumbua darasani. Haya, nendeni kwa amani ya Bwana. Kwa Ebeneza sasa.
Apewe sifa. Kichwa cha somo cha wiki hii kinasema wema wa Bwana watuvuta tupate kutubu. Wema wa Bwana watuvuta tupate kutubu. Katika maandiko haya tuliyosoma yanatupeleka kwenye kichwa cha somo ambacho kina maneno mawili ya msingi ama matatu. Neno la kwanza ni wema. Wema kwa Kiingereza ni uzuri. Unatafsiriwa kama uzuri, uzuri wa Mungu. Wema tunaweza kusema ni huruma, upendo na fadhili. Ule wema wa Mungu, kwa sababu ya huo wema tunavutwa tuingie kwenye toba. Sasa kuvutwa ni kama kushawishika, ni kama kuhimizwa utubu. Kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kubadilika. Kutubu ni kubadilisha mawazo, kubadilisha mtazamo. Sasa Biblia inasema uzuri wa Mungu, upendo wa Mungu, fadhili za Mungu zinatuvuta ama zinatusubiria ama zinatuhamasisha tubadilike. Haleluya. Sasa kutubu, tafsiri ambayo watu wengi wako nayo juu ya neno kutubu, watu wengi wako na tafsiri ya kutubu kwamba ni kuomba msamaha au kusema Mungu ni rehemu. Lakini ukweli ni kwamba kutubu kwangu mimi, kwa ufahamu nilionao kwa habari ya kutubu, haitaki maneno mengi, haitaki kusema sijui Mungu nisamehe nini. Inataka tu kusema kuanzia leo basi, siendi tena huku, nitaenda huku. Sinywi tena pombe, nitakunywa chai. Si mimi mahusiano na huyu basi. Kutubu ni kubadilika, yani ni kuamua tu kwamba basi. Kwa hiyo mtu aliyetubu ni wa thamani mbele za Mungu kuliko mtu anayekuja kulia hapa kanisani kila siku na maisha yake hayajabadilika. Mtu aliyetubu ni mtu aliyebadilika. Kwa hiyo mtu aliyebadilika ni wa thamani mbele za Mungu, maana Mungu anamuona katika mabadiliko yake. Lakini yule mtu anaelia sijui kuomba sana kufanyaje, huyo naye ana nafasi yake mbele za Mungu, lakini thamani iko katika matendo. Haleluya. Kwa hiyo kila unapoona umeamka, unapumua, una mambo yako ya ajabu na maisha yako ambayo wewe mwenyewe huyapendi wala huyaelewi, ukiona bado unapumua, bado unalima unapata, ukiona bado unafanya biashara unapata kifaida, ukiona bado ile ni neema tu unatembelea huko kwenye ulimwengu wa roho, Mungu akitazamia kwamba siku yoyote utabadilika ili upate kupona na kuwa karibu yake, kwa sababu ni furaha ya Mungu sisi tuwe pamoja naye, na anataka tubadilike ili tukaishi naye kule mbinguni. Haleluya. Sasa maandiko tuliyosoma ni Israeli walimwacha Mungu. Biblia inasema kwamba Israeli walimwacha Mungu wakawa wazinzi. Sasa uzinzi huu unaozungumziwa hapa ni uzinzi wa kuabudu miungu mingine. Wakawa wanaabudu miungu mingine, wakamwacha Mungu aliye hai. Mungu akamwambia Hosea, nenda kaoe mwanamke ambaye sio mwaminifu. Ukisoma kwenye mlango wa kwanza, Mungu alimwambia nenda ukaoe mwanamke mzinzi. Alafu Mungu akawa anawafundisha Israeli kwa matendo, kwa kupitia Hosea. Lakini hapa Mungu anasema na wale wa Israeli, anawaambia mnaenda kuangamizwa kwa sababu ya tabia zenu. Mungu anawataka watubu, sio wakapiga magoti waombe, wabadilike. Haleluya. Wabadilike ili aondoe adhabu. Kwa sababu anasema mkiendelea hivi miti kwa sababu yenu miti itapata adhabu, mimea itapata adhabu, mifugo itapata adhabu. Kwa sababu Mungu mara nyingi kila dhambi ilipozidi mahali alileta ukame. Ule ukame ukija mpaka ng'ombe zinakufa, mpaka miti inakosa maji, inakauka. Sasa njia ya miti kupona, njia ya ngano kutoa mazao, njia ya viazi kuchanua, njia ya karoti kushusha vizuri, njia ya maharage kuota na kumea ni sisi, ni sisi. Yale mazao hayana akili, sisi ndio tuna akili. Tuchague kumgeukia Mungu
Ili mpaka na ng'ombe zetu zizae, ng'ombe zetu zipate majani, au tuchague kumwacha Mungu tupate mapatilizo. Michakato au process za mtu kutubu, niseme mambo matatu kuelekea kwenye toba ya kweli. Kitu cha kwanza kinatakiwa pale, cha kwanza, unajua michakato ya mtu kusamehewa dhambi iko hivi, michakato ya mtu kubadilika iko hivi. Kwanza, kuungama. Kuungama kwa Kiingereza ni kuconfess. Kuungama maana yake lazima ukiri kile ambacho umemkosea Mungu. Daudi alikuwa anasema nimekutenda dhambi wewe peke yako, nilizaliwa katika hali ya uovu. Anasema zile dhambi zake. Kwa mtu ambaye yuko kwenye michakato ya toba ya mabadiliko, anakiri aliyokosa, alafu kinachofuata anaomba msamaha ili asamehewe, alafu kinachofuata anaweka bidii ya kuonyesha nilichoomba msamaha namaanisha, kwa hiyo sifanyi tena kama nilivyoomba msamaha. Kwa hiyo kuna tofauti ya kutangaziwa msamaha na kusamehewa. Mkikaa kwenye vikao, ukiona mwenzako amesema nimekusamehe, na kuhakikishia kwamba si wengi wanaosamehe, wengi wanatangaza msamaha ili hatua ya pili ifuate. Na angalia, je, umebadilika? Je, umeacha? Kwa kadiri unavyoacha yale mambo ulioombea msamaha, unavyoacha kidogo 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 kidogo, yule mwenzako sasa ule msamaha unaanza sasa kuzaliwa ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo kusema nimekusamehe ni hatua ya kwanza ya kwenda kwenye msamaha. Lakini kadiri mtu anapobadilika, alikuwa anakuibia alafu akakwambia nisamehe, ukamwambia alikuwa anakuibia ukamwambia nimekusamehe. Nataka kuhakikishia hiyo umemtangazia tu msamaha, lakini ukahisi bado anaiba, unakumbuka kila kitu, na mkija kukaa kikao utamkumbushia yale mengine yote. Kwa nini? Kwa sababu ulimtangazia msamaha, lakini ule msamaha haukukamilika kwa sababu bado makosa yanaendelea kuwepo. Kwa hiyo kusahau hatusahau, lakini tunakumbuka bila maumivu endapo ambaye tumemsamehe ameacha kabisa, hajarudia tena. Haleluya. Kwa kadhalika na mbele za Mungu, hii tunaokuja hapa tunalia, tunapiga magoti, tunatoa machozi, Mungu anatutangazia msamaha. Lakini swala la kwamba tumepata ule msamaha complete inategemeana na mabadiliko yetu. Je, tumebadilika? Haleluya. Na muombaji msamaha mzuri ni yule ambaye anasema lile kosa lake ikiwa halileti athari. Na mtu akiamua, kama ni mke wako au ni mume wako au ni mfanyakazi wako ama ni rafiki yako, akiamua asikuombe msamaha akabadilika, wewe mwenyewe utampenda. Hajawahi kuomba msamaha, hajawahi kukaa kikao, lakini amebadilika completely, amebadilika kabisa, mapenzi yako yatakuwa juu yake. Lakini huyo anakuja kila saa, nisamehe, sijui kimepanda kimeshuka. Hizo ni ngonjera wanasema. Na wewe tu utasema haya, lakini unajua moyoni ushakuzoea bwana, wewe endelea na maisha yako.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.
Na mbele za Mungu hivyo, tubuni, badilikeni. Tuna tofauti ya kutubu na kulia, kulia, kuomba, kuomba kila saa. Ni kitu kizuri, hata mimi naombaga kila siku. Naomba, nafikiri katika watu wanaojitesa kuomba mimi ni mmoja wapo. Lakini najua hichi ya kwamba Mungu anakuwa moved. Mungu anahamasika kwa matendo kuliko maneno. Bwana apewe sifa. Watu wanaojua kuomba, wanaojua kuact, kufanya vitendo, wanaugusa moyo wa Mungu kuliko watu wanaojua kuongea sana alafu hawana matendo. Mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Yaani watakatifu hawana shida na mimi, ila nina shida na wao wenye dhambi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Kwa lugha nyingine, wapate kubadilika. Haleluya. Watu walikuwa na shida, Mafarisayo, Masadukayo, waandishi, makuhani, wao walijiona watakatifu, kwa hiyo wakaona waovu wakae huko. Yesu alipokuja, wale waliokuwa wanapatana naye ni watu wenye dhambi.
Watoza ushuru, kina Zakayo wa mataifa, wakawa wanapatana naye, wakataka kumhukumu kwa hicho. Yesu akasema hao ndio walionileta, kwa hiyo nahitaji kuwa karibu nao. Na hii ndio maana kanisa lolote lililo makini haliwabagui watenda dhambi. Mtu anayejua thamani ya mtenda dhambi ni mtu wa thamani sana kwa Mungu. Kama kungekuwa hakuna dhambi, hatungekuwa na haya makanisa. Dhambi ndio mtaji wa Mungu kushuka kutafuta watu. Kwa hiyo waovu, ili Mungu awapate, anahitaji kukuwa nao. Na hii injili yetu, kama Mungu akipenda, mwaka huu nimeomba Mungu akinipa neema, nitaanza kuhubiri masokoni na nitahubiri. Nitanunua tu speaker zangu hapa, nitakuwa natembea kwa masokoni, kwa sababu wale ambao wako huko ndio wana njaa na Yesu. Na mimi na hiyo kiu, na nitafanya kwa neema ya Mungu. Haleluya. Wenye dhambi hawaji kanisani, lakini ndio wanaohitajika. Wewe unayemjua jua Mungu kidogo, unaja tukuache hapa uendelee tu kuhudumiwa kwa huduma ndogo. Kule Yesu anasema huwezi kuwapata watu wabadilishe, lazima wavute. Na Yesu aliwavuta. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 13. Yohana 15:13 Biblia inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Rafiki zake wapi? Wenye dhambi. Amewafanya marafiki alafu wana dhambi akafa kwa ajili yao.
Shinda au ulishindwa?
Na hapa ndipo mahali ambapo walokole tunafeli.
Huwezi kusema mimi nimeokoka. Kuokoka ni ile siku ya mwisho. Na mimi naenda mbinguni.
Tukiwa kwenye maombi tunaona yule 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 ni wa Mungu, yule ni wa shetani, yule ni wa shetani, yule ni wa shetani.
Lakini najua siku ya mwisho ndio Mungu atajua kwamba huyu ameokoka au hajaokoka.
Mtu akitumika hapa, akionekana ametumika sana, huyo ana dhambi.
Sikiliza tu umeokoka, hata kama ulikuwa unaimba mapambio. Ukijikuta uko mbinguni, hata kama ulikuwa mwovu, jua umeokoka.
Yaani hao wenye dhambi ndio wa muhimu sana waje kanisani. Wewe kama umeshakuwa mtakatifu usije kanisani, wewe ufuata nini sasa?
Kwa hiyo kuokoka ni kupambana mpaka fainali, kwa sababu hapa watu wanakuja kubrashiwa, kukumbushwa, kuelekezwa.
Dakika za mwisho.
Na maisha haya ni kustruggle, ni kupambana. Hiyo dhambi unapambana nayo, siku ukifa ndio utajulikana ulishinda au ulishindwa. Huwezi kusema mimi nimeokoka. Kuokoka ni ile siku ya mwisho.
Na mimi nimeokoka na mpenda Yesu na naenda mbinguni. Lakini najua siku ya mwisho ndio Mungu atajua kwamba huyu ameokoka au hajaokoka.
Yaani ukishajikuta tu uko kuzimu,
Jua hujaokoka. Hata kama ulikuwa unaimba mapambio.
ukijikuta uko mbinguni, hata kama ulikuwa mwovu, jua umeokoka. Kwa hiyo kuokoka ni kupambana mpaka fainali,
dakika za mwisho.
Sasa ili uweze kuingia kwenye hiyo mabadiliko, Mungu anakuvuta. Unapoona unaishi, unapoona una uhai, unapoona unabarikiwa, unapoona unaweza kwenda kanisani, unapoona unaambiwa kitu cha Mungu unaweza kufanya na una madhaifu mengi,
ujue ni wema wa Mungu unakuvuta, unakuvuta.
Mungu akitazamia huyu mtu, nitagonga kidogo kidogo, nitagonga kidogo kidogo,
kuna siku hii ngome itavunjika
na kitatokea kitu ninachokitaka mimi. Haleluya. Mungu anatafuta kitu anachokitaka. Wewe sio yule Mungu anayetaka, lakini wewe, kuna wewe ambaye hujawahi kuwa. Haleluya. Mwanadamu, kuna mwanadamu, kuna wewe ambaye hatukuoni. Kuna wewe ambaye unajitamani lakini hujafika, hujaweza. Sasa wewe unayejitamani, wewe ambaye sijui kama naeleweka. Yaani kila mtu kuna mahali anajitamani, kuna sura anatamani awe nayo, kuna tabia anatamani awe nazo. Jinsi unavyotamani hivyo na Mungu anatamani hivyo hivyo, lakini Mungu anajipa muda. Anajua huyu nikimsogeza hapa kwenye maombi jioni, nikimsogeza hapa kwenye jumuiya nitaongea naye, nikimleta hapa kwenye hichi nitaongea naye, mpaka awe yule ambaye
ninataka kumuona, kwa kukuvuta karibu. Haleluya. Sasa kitu kinachoweza kukuharibu ni pale
unaposifiwa, unapoheshimiwa, alafu akili yako inakwambia mbona mimi nafanya hichi nafanya hichi, lakini bado ninaheshimiwa, bado nasifiwa. Kwa hiyo akili yako inakwambia
haina shida, haina shida, wewe endelea tu, bado hakuna shida. Hiyo ni mbaya. Usibweteke unapoona unastawi katikati ya mazingira ambayo wewe ustahili. Usibweteke unapoona umepewa heshima katikati ya mazingira ambayo ukijitafakari huoni heshima, bali ogopa na kutetemeka. Jirekebishe ili mpaka ifike mahali ile heshima ukipewa ujisikie ni haki yangu. Haleluya.
Kuna saa unafanikiwa mafanikio ambayo ukikaa hivi
umewahi kukaribishwa mbele afu yani hata ukikaa pale mbele unaona utoshei, ukijitafakari unaona utoshei pale mbele. Sijui kama umewahi kupatwa na kitu kama hicho,
au kusifiwa,
unachekacheka tu lakini unaangalia hizi sifa sio za kwangu, na anayekusifia anamaanisha.
Unapoona hivyo usibweteke, endelea kuogopa. Mwambie Mungu, hebu nitengeneze siku moja nikisifiwa hivi niweze kuzipokea. Watu wenye akili, kuna saa unapewa sifa ukizitafakari hivi unaona kabisa hizi sio za kwangu. Unakaa tu, lakini sasa kwa sababu huna cha kufanya unachekecheka, unakenua tu meno. Basi ujue kabisa kwamba ni Mungu anakuvuta, usibweteke. Kaa, jitafakari, tamani sasa ukiletewa hizo sifa uweze kuzipokea kwa moyo mkunjufu. Haleluya. Njia ambazo Mungu anaweza kuzitumia kutupeleka kwenye toba ni kutuvuta karibu na yeye. Njia ya pili ni kutufundisha. Kutufundisha. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 14. Matendo ya Mitume 2:14, Biblia inasema 14 na 37, Biblia inasema hivi: lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkayasikilize maneno yangu. Mstari wa 37, wakayasikiliza haya. Walipoyasikiliza haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Mstari wa 38 unasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Petro na mitume 11, kwa sababu Stefano alikuwa ni Yuda alikuwa ni wa 12 na alimsaliti Yesu akafa. Kwa hiyo amebaki 11. Walipoanza injili yao baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, walipoanza injili yao walifundisha. Walipofundisha na kuwaeleza watu, watu wakachomwa mioyo, ile injili ikawachoma mioyo. Ilipowachoma mioyo wakauliza, sasa tufanye nini? Wakaambiwa tubuni. Kwa lugha nyingine, badilikeni alafu mbatizwe. Neno ubatizo ni baptizo. Baptizo maana yake kuzamishwa. Kuzamishwa maana yake kuzikwa kwa tabia za asili na kuinuliwa mwili mpya wenye tabia mpya, wenye mtazamo mpya na fikra mpya. Kwa hiyo kwa njia ya ubatizo kwenye maji mnapokea utakaso, mpate ondoleo la dhambi, mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo ni nini kimewafanya hao watu wakatamani mabadiliko?
Ni toba. Ni mafundisho. Mafundisho. Rafiki zangu, mtu yoyote anayekuja kanisani hawezi kunywa sumu ovyo ovyo. Akili ya mtu anayekuja kanisani ni tofauti na akili ya mtu ambaye haji kanisani. Akili ya mtu anayesikiza neno ni tofauti, tofauti kabisa, maana neno la Mungu lina nguvu ya Roho Mtakatifu na mafundisho yanaleta mabadiliko. Haleluya.
Wewe unawezaje kupata kuingia kwenye toba, kutamani kubadilika? Ni kulingana na mambo unayoyasikia. Ukikaa huko kijiweni huko unasikia mambo ya ajabu ajabu mpaka unakata tamaa, unasema
mambo ya kanisani hata na mimi naacha kwenda kanisani.
Kwa nini? Umefundishwa ujinga kule. Unapokuja kanisani kuna kitu kinaingia kidogo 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 kidogo,
unavutwa karibu na Mungu. Jambo la tatu na la mwisho ambalo Mungu anaweza kulitumia kumvuta mtu katika toba. Jambo la tatu na la mwisho ambalo Mungu anaweza kulitumia kumvuta mtu katika toba ni Roho Mtakatifu, kutusaidia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Unajua kila mtu ana roho wa Mungu. Yeah. Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja anafundisha unawezaje kumsikia Mungu akiongea na wewe. Okay. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Ngoja nisome neno la Mungu kwanza. Yohana mlango wa 14 mstari wa 26. Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Basi asema, enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zote zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Okay. Unajua kila mtu ana roho ya Mungu, mpaka mlevi ana roho ya Mungu. Mtumishi mmoja alikuwa anafundisha anasema hivi, watu wengi wanaamini kwamba Mungu sijui anaongea tu na wachungaji, watu watakatifu. Hiyo kitu haiko hivyo. Biblia inasema Mungu akamwambia Farao. Abrahamu alienda na mke wake Misri. Mke wake Abrahamu alikuwa ni mzuri sana. Abrahamu akasema, wakimwona huyu mke wangu wataniua mimi ili wamuoe. Akamwambia, Bwana, tuseme wewe ni dada yangu.
Akamwambia mke wake, utasema ni dada, dada, sawa, okay. Walipofika kule, huyu nani? Ni dada yangu. Farao akasema, hey, hii peleka kule kwenye jumba la kifalme. Farao akajichukulia kwa sababu alikuwa ni mzuri sana. Biblia inasema Farao kabla haja na yule mke wa Abrahamu, Mungu akamwambia, we acha, maana huyu ni mke wa mtumishi wangu Abrahamu nabii. Farao ni nani? Farao ni mataifa asiyemjua Mungu, lakini kwenye jambo nyeti Mungu anaongea naye. Haleluya. Sikiza niwaambie kitu. Misri ni watu wa mataifa. Israeli ni taifa teule takatifu la Bwana. Njaa inakuja ya miaka 7, lakini kabla ya njaa miaka 7 itakuja shibe ya miaka 7. Mungu akaongea na Farao. Farao akaota ndoto mara mbili. Alipotafuta tafsiri ya ile ndoto, akaambiwa hii ndoto bwana, tafsiri yake ni kwamba kutakuja njaa ya shibe ya miaka 7, alafu kutakuja njaa kali miaka 7. Kwa hiyo kusanyeni chakula cha kutosha hii miaka 7, ili njaa ikija msiteseke na njaa. Yakobo yuko Misri, Mungu hajaongea naye. Lakini Farao Mungu ameongea naye. Kwa hiyo njaa ikawepo kule Israeli kwa Yakobo, na Yakobo amebarikiwa na Mungu. Lakini huko Misri hakukuwa na njaa kwa sababu Farao Mungu alisema naye. Na kuchallenge, na kupa changamoto ya kwamba kila mtu ana roho wa Mungu. Mungu anaongeaga na kila mtu. Changamoto ni kumwelewa na kumsikia. Mtu anasema nimeota ndoto, mtu anasema nimehisi, mtu anasema nilijua nitakosa, mtu anasema yani sijui nini, nilikuwa nasema nisiende na hili gari, nilikuwa nasema nisiende nalo. Roho wa Mungu anaongea na wewe, maana Roho yuko ndani yako. Kuna kitu kinakwambia acha, kuna kitu kinakwambia fanya, kuna ndoto umeota ikatokea. Sasa changamoto yako wewe unaamini ya kwamba Mungu anaongeaga na watakatifu fulani, alafu wewe umejiweka kwenye wabaya. Kwa hiyo hata Mungu akiongea husikii, na hata ukisikia unapuuza. Na leo nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba ili urudi kwenye toba, kuna saa hauhitaji mchungaji, kuna saa hauhitaji mlokole fulani, kuna saa hauhitaji mtumishi fulani, lakini Roho wa Bwana anaweza kusema na wewe mwenyewe hata ukiwa baa. Haleluya, haleluya. Sikiliza, mimi nimesikiza mtumishi mmoja anaitwa Adam Haji. Adam Haji ni Muislamu, alisoma sana akafika ile hatua ya juu ya ushehe. Adam Haji anasema hivi, kila siku mimi nilikuwa najisikia kuomba tu, naenda msikitini nasema Mungu nifunulie Mungu wa kweli, nionyeshe Mungu wa kweli, nionyeshe Mungu wa kweli. Hivyo hivyo anaomba, anaomba, anaomba. Anasema siku moja akiwa msikitini akasikia kitu kinakuja kule mlangoni, kada kada kada. Akasema kafiri gani hii imeingia na viatu huko msikitini? Kugeuka hivi akakuta mtu anamwambia mimi ni Yesu unayenitafuta, mimi ndio Mungu wa kweli. Haleluya, haleluya. Kushort the story, kufupisha hiyo habari, huyo Yesu akawa anamtokea. Nataka nikuulize kitu kimoja. Yuko wapi mchungaji aliyehusika hapo? Yuko wapi mlokole aliyehusika hapo? Yuko wapi askofu aliyehusika hapo? Roho wa Mungu akimpenda mtu anamtokea mtu mahali alipochagua. Hata msikitini Mungu anaweza kusema na mtu huko aliko. Ninataka kufungua moyo na kuelewa. Haleluya. Sasa nikwambie kitu. Saa nyingine mimi nikikwambia tubu mchungaji akwambia tubu, unasema, hawa watu tunaona hapa kanisani kuna nani hapo mlokole ananiambia mimi niokoke. Hata unasikia kero. Lakini Roho wa Bwana akiongea na wewe hausikii kujaji. Unajua mwanadamu akikwambia acha hizi pombe zitakuua, unajisikia hasira. Lakini Mungu akiongea na wewe unajisikia kuogopa na kutetemeka. Kwa hiyo akija mwanadamu utakwazika. Akija Mungu utapokea. Mungu anakujaje? Anaweza akaja kupitia mwanadamu, lakini anaweza kuja kwa njia yote kwako. Sikiza nikwambie kitu katika kuhitimisha. Wema wa Mungu unatuvuta kutubu, upendo, kujali, kukuhurumia, ni ili uingie kwenye toba. Ili uingie kwenye toba, usitumie madhaifu yako kujitenga na Mungu. Angalia, kuna watu hawaji kanisani hapa kisa hana hela na kuna harambee. Huo ni ujinga, ni kupungukiwa na akili. Kuna mtu haji kanisani kwa sababu labda ametenda dhambi, anajiona kama sasa wananionaje? Wewe njoo bwana, tafuta Mungu wako.
Mungu ndo anakutaka wewe ili akutengeneze. Kwa hiyo utapatikanaje ukiwa mbali? Lakini Mungu anakufundisha kama anavyotufundisha leo. Unajua wakati namalizia mahubiri yangu hivi, huku roho nasikia amani sasa kwamba hautaota ndoto useme nimeota nimeota nimeota. Ah, take serious. Ukiota ndoto ichukulie serious. Hallelujah. Nilikuwa nawafanyia mashauri, nilikuwa nawashauri watu fulani. Mmoja akaniambia, mchungaji, nimeota 1 2 3. Nikamwambia hiyo sio ndoto. Nikamwambia hiyo sio ndoto. Yaani ameota kitu kibaya juu ya mwenzake. Nikamwambia hiyo sio ndoto. Nikamwambia tuombe. Hicho kitu kipo au kinakuja? Alafu baada ya muda kidogo tunathibitisha kipo. Alichoota kipo. Sio naambia kitu. Jifunze kutofautisha ndoto na sauti ya Mungu. Hata kama ni ndoto mbaya, inawezekana ni Mungu anasema na wewe. Haleluya. Wema wa Mungu unakuvuta kutubu. Kutubu sio kupiga kelele na kuomba amani, ni kubadilika. Tubadilike ili tuweze kuona neema ya Mungu. Nihitimishe mahubiri yangu kwa kuwashauri. Tunaenda kwenye msimu. Mtu anajiuliza, nioteshe maharage, nioteshe viazi, nioteshe nini, nioteshe nini? Kadiri unavyoendelea kutafakari, endelea kumwomba Mungu. Na kwa kweli nimekufundisha Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Unajua Mungu anaongeaje? Mimi huwa najisikia raha sana kwa sababu kuna sana naombea watu, alafu Mungu ananiambia mambo yao ya ndani. Alafu nawaambia, nikiwaambia wanalia, tu wanasema ni kweli, ni kweli. Lakini mtu anaweza kuuliza mchungaji, hivi roho, hivi Mungu anaongeagaje na mchungaji? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Usipuuze ndoto unayoota. Unapoelekea kwenye msimu wa kilimo, usipuuze ndoto unayoota. Usipuuze mawazo unayoyapata. Alafu amini mawazo yako kulingana na hekima yako na kipimo chako ulichoyapima kuliko kufuata mkumbo. Usisikie na wewe ukaunga tila tela nyuma hapo bila kuelewa. Wewe sikiliza kwa amani ya uko rohoni kwako. Alafu usiwaze kwamba mimi nitaonekanaje, wenzangu wote wanafanya hichi. Wewe sikiliza uko rohoni. Kama uko rohoni kuna amani, kuna msukumo, fuata hicho cha rohoni mwako, inawezekana ndio Mungu anasema na wewe. Tusimame tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni chakula cha uzima. Neno lako ni taa na mwangaza wa njia zetu. Unasema na sisi ya kwamba wema wako unatuvuta kutubu. Na Waisraeli waliangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu pengine hawakupata mtu wa kuwafundisha na kuwafunulia kweli yako. Lakini sisi tuna neema ya kufundishwa kwa njia ya Roho Mtakatifu wako. Tuna neema ya kufundishwa katika mafundisho na katika ibada, na tuna neema ya kupendwa na wewe, kukukaribia hata katikati ya hali ya uovu na dhambi tulizo nazo, lakini bado umetuvuta karibu na wewe kwa njia ya maombi. Tunaamini unatuvuta ili tuingie kwenye toba, kwenye mabadiliko ya kweli ambayo yataondoa laana juu ya nchi ya EngareNairobi, yataondoa laana ya ukame, mifugo yetu isije kaangamia na mazao yetu yasije yakakauka na miti mimea yetu isije ikaangamizwa kwa ukame. Tunaomba e Bwana, zidisha wema wako juu yetu, hata watoto wako watakaposikia sauti yako, utakaposema na mtu kwenye ndoto, asipingane na ile ndoto kwa kujihesabia kwamba yeye hastahili kusikia sauti yako, bali kila mtu akapate neema ya kujua tunaposema, ya kujua unapofunua mapenzi na makusudi yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na uhimidiwe Bwana, maana utafanya haya na makubwa kuliko haya, kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Maliza, si ile ya kwako.
Ambayo itakuwa ni siku rasmi kwetu, tumepata shilingi 1,115,000.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jumla tutakuwa na shilingi 2,400,000 na shilingi 6,000.
Asanteni Ng'ambo, tuwakaribishe kundi namba 1, Raheli Mgamba na Mzee Mko. Karibuni kwa mlichokikusanya leo.
Tunakuwa tumeshakusanya 2,463,000, kwa hiyo tumebakiza 537,000.
Kundi namba 2 ambaye kiongozi ni Stanley Nkini na Maria Justice, leo tumekusanya shilingi 183,000, lakini baada ya hapo tutatoa majumuisho ya kila kikundi na utoaji wao mpaka leo. Tunakaribisha namba 3 Mzee Daniel Sandewa na Evelyn Judith kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kitongoji C ambapo kimsingi watu wanasema ndio kitongoji kikubwa chenye jumuiya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hadi leo kitongoji chetu tumechangia shilingi 1,550,000, na leo tuna shilingi 75,000. Kazi inaendelea. Jumapili iliyopita tuliambiwa tena kitongoji C kwa ajili ya Jumapili tulikuwa na hitimisho kilele cha mavuno, tulipewa tena siku ya tarehe 6, yaani Jumapili ijayo itakuwa ni siku yetu. Tutakuja kwa nguvu kubwa. Naomba mtuombee, hali yetu sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Namshukuru sana mzee wa kitongoji C. Wanasema ongea ukweli ili upone, si ndio? Niombe mchungaji, niombee hali yangu sio nzuri. Sasa unajifanya mchungaji akwambia mimi naomba mchungaji yuko poa, hapana, niombee mchungaji hali yangu sio nzuri. Mzee nakupongeza. Lakini pia tuna mhifadhi. Mhifadhi naye ametuchangia leo shilingi 328,500. Sio kazi ndogo anafanya jamani. Nilimtengenezea kadi, ni michango ya mtu mmoja mmoja. Kwa kazi ya Mungu ikikataa wewe atafanya mwingine tu na mambo yataenda. Hifadhi, Mungu akubariki. Tuendelee kuchapa kazi. Kila mtu atoe kama jinsi Mungu alivyombariki. Si ukipewa nyingi unafurahia, ukiambiwa mifuko, ongeza mifuko. Unapoacha nipikicha, ongeza mifuko. Hujui zinatoka wapi hizo baraka, alafu unakomaa nazo ukishamaliza. Stoi. Lakini kwa mbele ikifika mwisho haisimami. Mpaka shamba likaishe kwa nusu mtungi, utalaumu. Ukiambiwa leta mifuko basi wewe changamka huko kanisani na wewe. Si ndio jamani? Leo tumechangia shilingi 2,191,500 na kufikisha jumla ya shilingi 11,072,650 sawa na asilimia 74. Hadi siku ya leo bado tuna deni la shilingi 3,927,350, ndio upungufu tulionao, na tumebakiza Jumapili mbili, ambapo Jumapili ya tatu tunaenda kwenye hitimisho la harambee zetu. Kwa hiyo mimi niwaombe basi, niwaombe tukutane na tuzidi kukumbushana ili kila mtu afike malengo ya kile ambacho kinatakiwa atoe na tufike malengo. Lakini tulisema malengo tuliyaweka kipindi kile ambacho hata hali yetu ya hewa ilikuwa si nzuri sana. Tumeingia kwenye mavuno, tuangalie ili kama vipi angalau tuvuke lengo lile ambalo tulikuwa tumelifikiria wakati tunafanya mipango ya harambee. Lakini pia mhifadhi ametuchangia mpaka leo shilingi 675,500. Mimi nizidi kuwaomba tu tuhamasishane, kila mtu atoe, lakini hata usipotoa kazi itaendelea. Na lingine, tusiache kuja kanisani, tusiache ibada kwa kisingizio cha kutafuta Maisha. Mnaweza acha ibada ukawa bize sana, halafu hamna mlichokifanya, si ndio jamani? Kwa hiyo tujenge kanisani na tufanye kazi ya Mungu. Asanteni.
Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tupongeze mwenyekiti wetu kwa makofi matatu. Amen. Basi mwenyekiti, kama ambavyo kitongoji cha C wameomba wafanyiwe maombi, na sisi tunaomba kwa sababu mhifadhi anatokea upande wa huku, asajiliwe kwenye kitongoji chetu na mzee kiongozi ampe bahasha ili kile kiasi chake kiingie kwetu. Naomba kuwasilisha ombi. Nitumie muda huu kumpongeza sana mwenyekiti kwa jitihada ambayo ameendelea kuwa nayo ya kuhamasisha kwa kushirikiana na kamati yake ya majengo. Lakini pongeze sana kitongoji cha Ng'ambo. Ni kama wamewapita A. Unasema walikuwa A walikuwa wanakuruta vumbi, kama ni A bado wako namba moja, basi nianze na A. Kitongoji A nawapongezeni sana, mlianza kwa kishindo mkapitishia wote amani, lakini Ng'ambo nao naona wanawafuatia hapo karibu. Jumapili msipokaza wanawapita. Naomba tupige makofi kwa ajili ya vitongoji viwili. Lakini nipongeze na vitongoji vingine vyote, mnapambana na naona tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, ila nisitie neno katika aliyosema mwenyekiti kwamba tuweke bidii zaidi, zimebaki Jumapili mbili tu. Hawa walioomba kufanyiwa maombi, hebu tufunge macho tuwafanyie maombi. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba hiyo roho inayosababisha hichi kitongoji ishindwe kufanya vizuri, ishindwe kuanzia sasa hivi. Wakitoka hapa wakatoe hela na wapite vitongoji vingine. Lakini roho ya kukiri udhaifu pia na yenyewe ishindwe kuanzia sasa hivi, wasiombe msaada wa kuombewa tena, bali wao waombee wengine. Kwa jina la Yesu, amen. Nimeshawafanyia maombi, nafikiri mtakuwa mnaangalia. Mungu Baba, Mungu Mtakatifu, hatuna maneno mazuri ya kusema mbele zako kwa ajili ya washarika wa EngareNairobi ambao wamekutumikia kiwango cha kustaajabisha. Wewe Mungu unajua utumishi wao na unajua maisha ya kila mtu ambaye akiambiwa mchango anafanya, akiambiwa mavuno anafanya, akiambiwa mambo mengine binafsi pengine ya utumishi au jambo lolote anafanya. Mungu unajua mahali watu hao wanapotoa hizo fedha, na wewe unajua ni kwa kiwango gani mfalme wa amani wamejikung'uta, pengine kwa namna ambavyo hata hawana cha kutoa tena, japo tunajua Mungu njia zako ni nyingi za kuwabariki wanaokutumikia. Ninakuja mbele zako kama kuhani, tunakata rufaa katika mahakama yako ya mbinguni kwa damu ya Yesu. Pia nikutakie baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Mungu akuangazia nuru za uso wake akufadhili, na Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hizi ziwe juu yako wewe na uzao wako na mali zako na kila utakachogusa, katika jina la Mungu Utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae tumshukuru Mungu kwa sala hii.
Pili, kiupekee nipende kutoa pongezi nyingi kwa mhifadhi. Ni Wakristo wachache sana ambao unaweza ukaenda sehemu nyingine hakuna ile dhehebu ambalo ni la kwako, usio kujua kwamba kuna mlango wa CCT kwamba unaweza ukaingia ukashiriki ipasavyo. Angekuwa mtu mwingine ambaye kiimani hajasimama angesema dhehebu langu hapa halipo, basi angeendelea na shughuli zake binafsi. Asante baba.